Mgagani majani, mgagani majani na mbegu hizi hapa kama unavyoziona, ziangalia kwa makini sana. Huu ndo ule mgagani niliowaambia kwa wanawake, lakini pia kwa masikio, lakini pia kwa tumbo. Hii ina mambo mengi sana, ni uangalie kwa makini sana, utanishukuru sana kama Dr. Emmanuel. Huu hapa ni uhakika. Haya sasa, ndulele hii hapa, mti mzuri kwa chuma ulete, mti mzuri kwa wewe ambaye unasumbuliwa na nguvu za kiume, mti mzuri kwa mambo ya mapenzi, mti mzuri, yani una mambo kibao kibao. Umeona sasa, iangalie vizuri tena. Sasa umeshamili vizuri sana, ni mti mzuri sana ambao una magonjwa mengi, unatibia, unaponya kabisa moja kwa moja, unatatua vitu tofauti tofauti. Huu hapa uangalie kwa makini sana na utanishukuru sana. Umeona? Iangalie kwa umakini sana jamani. Hakikisha pia una follow account hii, ni uhakika. Okay, kama Dr. Emmanuel, najua wewe unadaiwa sana, ila unadaiwa siku hiyo huna hela ya kulipa, unahitaji uje umlipe kwa muda wako unaohitaji. Unafosiwa sana ulipe, lakini siku hiyo huna. Unataka sasa umzuie asiwe anakudai kila siku. Hii hapa unauona, haya hapa utakachoyafanya ya tafuta yaliyokauka. Kama yatakuwa mabichi basi yaanike mpaka yakauke. Yakishakauka, wewe unachokifanya unatumia kufukiza. Unavofukiza unaongea kile kitu ambacho unahitaji kiwe kwa yule mtu ambaye anakudai. Haya majani sio mageni kwenu. Unafukiza, hakikisha uwe na udi pembeni. Unavyofanya hivyo unakuwa na udi pembeni. Dawa ni hii hapa jamani. Kama Dr. Emmanuel, hakikisha una follow account hii, ni uhakika na 100%. Sijawahi kufeli hata siku moja, na bado nawafundisha tiba. Ni haya hapa, yaangalie kwa makini. Unachofanya ni haya hapa. Usitumie majani, tumia haya hapa. Haya hapa. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo, na bado nawafundisha vingi. Haya, kama Dr. Emmanuel, huu hapa mti ambao niliwafundisha unatibia ngili, ni kiboko sana, mzizi wake ni huu hapa. Lakini kumbe sio ngili tu, huu mti hata kama una nyongo haitaki kula chakula. Huu hapa, chukua majani yake haya hapa, pikicha pikicha upate maji maji yake, yani au saga juisi yake, kunywa. Utakuja kunishukuru kama huna hamu ya kula. Utakuja kunishukuru. Huu hapa miti ipo kwa ajili ya matumizi ya sisi wenyewe kujitibia magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo fanya hivyo, utakuja kunishukuru sana. Mti huu hapa sio ngiri tu kumbe jamani. Hii hapa, hakikisha una follow account hii kujifunza vitu vingi sana na sana. Haya sasa, kuna wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kinauma tu, hakitulii, yaani kila muda kinauma. Mti huu hapa sasa, unauona sasa. Wewe utakachokifanya, nielewe kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Utakachokifanya, chukua haya hapa, ukute kamekauka kama hivi, angalia kwa makini, kanakuwaga hivi. Unatoa hutu tumbegu twa katikati, hutu tumbegu twa katikati, tumbegu tunakuwaga ni tudogo sana hivi. Angalia kwa makini, angalia kwa makini sana. Unatuona utu hapa, tuangalie kwa makini. Sasa utakachofanya, hii mbegu moja unaibandika kama heleni. Angalia kwa makini jamani, sijai kufeli hata siku moja. Unabandika kama hivi, ukibandika inakaa huku tena unabandika moja hapo. Sasa kichwa kinakusumbua, kinauma sana, umeona? Unabandika na huku, ukibandika inakaa. Elewa, baada ya hapo unakaa unatulia muda kama nusu saa, tayari kichwa kitakaa vizuri sana. Kama utahitaji kutibia kabisa moja kwa moja, unaweza ukang'oa mzizi ukatumia kuwa unachemsha unakunywa, unachemsha unakunywa, unatibu na mambo mengi sana. Utakuja kunishukuru utakapofanya hivyo. Mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha dawa, kukufundisha tiba.
Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Nahitaji komenti yako kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, uniletee majibu na mrejesho. Sihitaji vitu vingi. Haya sasa, kuna wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kinauma tu, hakitulii, yaani kila muda kinauma. Mti huu hapa sasa, unauona? Sasa wewe utakachokifanya, nielewe kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Utakachokifanya, chukua haya hapa, ukute kamekauka kama hivi, angalia kwa makini, kanakuwaga hivi. Unatoa hutu tumbegu twa katikati, hutu tumbegu twa katikati. Tumbegu tunakuwaga ni tudogo sana hivi, angalia kwa makini, angalia kwa makini sana. Unatuona hutu hapa, tuangalie kwa makini. Sasa utakachofanya, hii mbegu moja unaibandika kama heleni. Angalia kwa makini jamani, sijai kufeli hata siku moja. Unabandika kama hivi, ukibandika inakaa huku tena unabandika moja hapo. Sasa kichwa kinakusumbua, kinauma sana, umeona? Unabandika na huku, ukibandika inakaa. Elewa. Baada ya hapo unakaa unatulia muda kama nusu saa, tayari kichwa kitakaa vizuri sana. Kama utahitaji kutibia kabisa moja kwa moja, unaweza ukang'oa mzizi ukatumia kuwa unachemsha unakunywa, unachemsha unakunywa, unatibu na mambo mengi sana. Utakuja kunishukuru utakapofanya hivyo. Mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha dawa, kukufundisha tiba. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Nahitaji komenti yako kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, uniletee majibu na mrejesho. Sihitaji vitu vingi. Haya sasa, kuna wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kinauma tu, hakitulii, yaani kila muda kinauma. Mti huu hapa sasa, unauona? Sasa wewe utakachokifanya, nielewe kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Utakachokifanya, chukua haya hapa, ukute kamekauka kama hivi, angalia kwa makini, kanakuwaga hivi. Unatoa hutu tumbegu twa katikati, hutu tumbegu twa katikati. Tumbegu tunakuwaga ni tudogo sana hivi, angalia kwa makini, angalia kwa makini sana. Unatuona hutu hapa, tuangalie kwa makini. Sasa utakachofanya, hii mbegu moja unaibandika kama heleni. Angalia kwa makini jamani, sijai kufeli hata siku moja. Unabandika kama hivi, ukibandika inakaa huku tena unabandika moja hapo. Sasa kichwa kinakusumbua, kinauma sana, umeona? Unabandika na huku, ukibandika inakaa. Elewa. Baada ya hapo unakaa unatulia muda kama nusu saa, tayari kichwa kitakaa vizuri sana. Kama utahitaji kutibia kabisa moja kwa moja, unaweza ukang'oa mzizi ukatumia kuwa unachemsha unakunywa, unachemsha unakunywa, unatibu na mambo mengi sana. Utakuja kunishukuru utakapofanya hivyo. Mimi nipo kwa ajili ya kukufundisha dawa, kukufundisha tiba. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Nahitaji komenti yako kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, kwa wewe ambaye utakuwa umeitumia, uniletee majibu na mrejesho. Sihitaji vitu vingi. Najua haya majani sio mageni kwako. Kama Dr. Emmanuel nimekuletea haya hapa kwa wewe ambaye unajua una mtu anakudai deni, hutaki akufosi, unataka kumzuia asiendelee kukudai mpaka utakapojisikia wewe kumlipa deni. Iangalie kwa makini. Najua ni wengi sana wanadaiwa na hawapendi kudaiwa. Unahitaji kulipa, lakini kwa muda huo kuna mambo yanakubana. Sasa unahitaji uweze kuzuia mpaka pale utakapohitaji mlipe wewe. Ni haya hapa, iangalie kwa makini sana. Dr. Emmanuel hajawahi kufeli hata siku moja, ila ni wewe tu. Utakachofanya sasa, yakaushe majani haya. Ukishakausha, sio majani haya hapa, Haya, unayaona kwa umakini, yaangalie sana. Haya hapa, ukishayakausha yaliyokauka, unatumia kujifukiza na udi. Udi ni wa aina yoyote, unajifukiza, unaongelea maneno unayohitaji yawe kwa muda ule ule. Utakuja kunipa mrejesho, utanishukuru sana. Hakikisha una follow akaunti hii, ni uhakika kujifunza vitu vingi sana. Dr. Emmanuel sije kufeli, uhakika. Fanya, utanishukuru. Haya hapa, yaangalie kwa makini jamani. Nimekwambiaje? Wewe ambaye una mtu anakudai, kukudai kwenyewe anakufosi, afu siku hiyo unakuwa huna, lakini hutaki kelele kelele nyingi, unataka uje umlipe kwa muda unaohitaji wewe. Tumia hii hapa, utakuja kunishukuru. Mimi niko hapa nawafundisha dawa zipo nyingi sana. Hii hapa, unaona, unachofanya ni kujifukiza tu na kunuia yale maneno ambayo unahitaji yatokee kwa yule mtu ambaye anakudai. Umenielewa? Fanya hivyo, utakuja kunishukuru sana.